Wewe ambaye umeingia siku ya leo, Mungu alikuwa anataka wewe uingie siku ya leo uweze kuwa katika nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo muda wa dakika kama 20, najua kwamba Bishop ataweza kutulisha na neno na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo nitahesabu 1, 2, 3, tuweze kumpigia makofi aweze kukuja, aweze kuendelea mahali pale. 1, 2, 3. Karibu sana Bishop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjamboni.
Hatujambo.
Tuombe. Baba, kwa jina la mwanao pekee Yesu Kristo, tunakushukuru na kusema asanti. Siku hii ya leo ni siku nzuri, ni siku njema, ni siku ambayo umeitenga na ukatuleta pamoja ili tuweze kukuabudu na tuweze kulipa sifa jina lako. Ni asante uliye mtakatifu, uishiye daima na milele. Ni asante kwa wakati huu, ni asante kwa matendo yako makuu, ni asante kwa ushindi wako. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, pokea sifa zote na utukufu. Tunapoenda kulisikia neno lako, ukaweze kutusaidia katika Roho wako Mtakatifu, na ili tupate kulielewa neno na tupate kujengeka kwa neno. Tumekushukuru Bwana, tumelibariki jina lako. Walio kule manyumbani ambao watafikiwa wakati mwingine, Mfalme, tunauliza baraka zako zikaweze kuwakalia wakiwa kule, na ukaweze kuwainua, kuwatia nguvu na kuwawezesha, na ili Bwana neema hii isiondoke, bali wakaweze kuitunza na kuona ukuu wako na wema wako Mfalme. Tumekushukuru Bwana, tumelibariki jina lako, maana neno hili popote itakalokuwa ikienda litawasaidia wengi na litaweza kujenga wengi. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mnaweza keti ili tuweze kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na mapenzi yake, kwa vile ameweza kutuleta katika nyumba hii yake na ili tufanye ibada mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kusema kabla sijaleta neno kwamba ni vizuri sana kuhakikisha umetunza sheria ambazo zimewekwa na serikali na Ministry ya Health, kuhakikisha umeweza kusaidia mwenzako kukomesha corona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii si kanisani peke yake, hii ni mahali popote utakapokuwa, kwako, njiani, nyumbani, uwe umehakikisha uko against corona. Bwana asifiwe sana. Ufuate masharti yale ambayo yamewekwa, ukae na barakoa zako, ukae na sanitizers zako. Sanitizer si bei ghali, ni pesa kidogo, na ukinunua yako ukitembea nayo utajisaidia pakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo ambalo linaleta shida kwa wingi ni kwamba watu huwa wanapuuza mambo, na hii si mara ya kwanza kwa watu kupuuza mambo. Utakuta watu wanakuambia hakuna corona, hii ni upuuzi wa watu, hii ni maneno ya watu. Na unakuta wakati mtu amegonjeka anaanza kuclaim na kusema serikali hainisaidii, mbona hata hawajaleta chanjo huku, mbona hawajaleta ndawa huku, serikali hainisaidii. Na unageuka unasema ni kama hakuna Mungu, ni kwa sababu sasa unaenda kufa na Mungu akuponyi. Unaona? Sasa mambo haya tusaidiane sisi sote, kila mwananchi wa Kenya na kila Mkristo tusaidiane. Ukiona mwenzako anapuuza, mwambie aiendangi hivyo, akae sawa sawa. Maana hata kama tuseme tu tukichukulia hivi, hata kama hakuna corona, kwani usafi ni dhambi? Usafi si dhambi. Kukaa ukiwa msafi, mazingira yako ukiyasafisha yawe masafi na uhakikishe unaenda vizuri. Ha? Barakoa zimesaidia, maana zamani ungekuwa unaona watu wengine wanaweka kidole hapa, unasikia kwa, na wewe unapita huko unasikia tu ni unyevu unyevu tu. Ha? Lakini barakoa zinatusaidia, zinatufundisha nidhamu ya aina nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapokuja kanisani bado tunakuja, tumeruhusiwa watu 15. Kwa hivyo ukiwa hapa usiwe na hofu ati huenda Polisi watakuja kukudhulumu. Polisi hawakuji kukudhulumu, wakija wanakuja kuangalia kama tunafuata masharti, si kuja kukudhulumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kaa ukiwa umejitunza vizuri na hakuna mtu atakaye kudhuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu anakudhuru, wewe mpelekee polisi, huyu ananidhuru, ananifuatisha masharti mengine ambayo serikali haijaniwekea. Ukiona mtu anakudhulumu, maana watu wapo wa kujiwekelea na kuja kutatiza wengine, lakini umeruhusiwa wewe mwenyewe kusimamiwa na nchi yako, kusimamiwa na Mungu, kusimamiwa na mchungaji wako, kusimamiwa na kanisa, uhakikishiwe usalama wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati unaongea na wenzetu wale ambao hawakuweza kufika, najua kuna wengine wako na matatizo wakati walisikia corona ya third wave iko na nguvu sana, wengine wamekatazwa wakaambiwa wasiingie makanisani, na wengine hawajakatazwa na mtu, wanasema imekuwa vizuri vile tumeambiwa tusiende makanisani, basi tumepata nafasi ya kufanya mambo za kwetu, na hivyo ikawa si jambo nzuri. Watu wachangamkie Bwana. Usichukue corona ati ndiye imekupatia nafasi usimtumikie Bwana. Kwa hivyo ukifika nyumbani, Injili ukiangalia kwa ile wall nilitengeneza ile platform yetu, hiyo forum nimeweza kuweka 24/7 church, 24/7 church, na ni ministry ya World Mission Outreach Fellowship ambayo tunahudumu 24/7. Anytime tunaweza tuma vitu kule na iweze kusaidia. Naweza tengeneza video anywhere, lakini mostly tumeruhusiwa tutengeneze video ya kutuma kwa wale wengine tukiwa hapa kanisani. Wakristo wale wanaenda church on a Sunday watengeneze on a Sunday, na Wakristo wale wanaenda on a Saturday watengeneze on a Saturday. Hayo ni masharti kutoka kwa serikali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ili tusije tukawa na huku katikati tunafanya vitu zingine na tulete shida wakati serikali inajaribu kusaidiana na wananchi ili iondoe hili jambo ambalo limekuwa ni nzito kwa dunia yote, si kwa Kenya peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuangalie kwa kifupi sana, kama dakika 10 hivi tutaweza kuendelesha fundisho nililokuwa nikifundisha wakati ule.